Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wachezaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, wamejigamba kuondoka na ushindi katika mechi yao dhidi ya Uganda inayotarajiwa kuchezwa Jumapili ya Machi 24, 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Nahodha msaidizi wa timu hiyo Himid Mao amesema wanaiheshimu timu ya Uganda The Cranes, lakini wao wamejiandaa vizuri zaidi.
Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kushirikiana na mwalimu wetu. Kwa hiyo naamini kesho tutakuwa katika shape nzuri, itaweza kusaidia kupata matokeo. Tunawaheshimu Uganda, ni timu nzuri, lakini sisi ni Watanzania na pia tuko nyumbani. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya kile tunachoweza kupata matokeo hapa nyumbani. Asanteni. Game tunacheza nyumbani, tulipoteza game away. Nafikiri hata game ya mwisho kucheza hapa nyumbani tulishinda. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa, lakini pia kucheza nyumbani pekee haiwezi kutusaidia kupata ushindi. Tunahitaji sana wao kuja hapa kutusupport tuweze kuibuka na ushindi mchezo wa kesho.
Kwa upande wake, kocha wa timu hiyo Emmanuel Amunike amemzungumzia kipa Aishi Manula kuhusu majeraha yake aliyoyapata wakati wa mazoezi.
Nothing was wrong with Manula. Yesterday we had training here.
Kitu kilichotokea kwa Manula, jana tulikuwa na mazoezi hapa katika uwanja wa Taifa. Mpira ulimpiga, lakini kitu kilichokifanya ni kumweka pembeni kwa muda kwa ajili ya uangalizi na kuhakikisha kwamba yuko salama. Ila Manula yuko sawa na timu nzima, na Mungu akipenda kesho atakuwa katika nafasi nzuri ya kuzuia magoli, kuzuia lolote kwa ajili ya nchi yake na kuleta mafanikio katika wakati huu muhimu katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwenye michuano hii ya AFCON baada ya muda mrefu. Ikibidi tuwe pamoja kama timu, waandishi wa habari, wapenzi wa timu na nchi kwa ujumla. Pia tujue sio mechi rahisi, hatutegemei Uganda waje hapa kisha walale tu.
But we also must be sure that, be careful that it's not going to be an easy match.
Ni jukumu letu kujiandaa vilivyo kuwakabili Uganda kisaikolojia, kiufundi, kimbinu za mchezo ili tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea.
Technical and tactical aspect of the game so we can be able to achieve the objectives which we have set for ourselves.